Ladies and gentlemen, are you ready? Yeah! Now, in Tanzania land, tuna introduce kwako Rejoice Tanzania. Wapi makofi na vigelegele? Namna hiyo, namna hiyo. Yeah. Kama vile ambavyo unaweza ukasoma hapo, maandishi yameandikwa Moravian Efatha Choir. Hii ndio kwaya ambayo imeandaa tukio hili kubwa, lakini tunaona brand ya tukio ya kwetu ni Rejoice Tanzania na dhimu ya kwetu ni Rejoice Evermore. Tupige tena makofi mengi mengi na vigelegele. Na kwa sababu tupo na brand ambassador, brand ambassador ndugu yangu Masanja, naomba uje kututajia baadhi ya wadhamini ambao wamesponsor tukio letu.
Oh yes. All right. Kama ambavyo mnajua, wenzetu tunapozungumzia Joyous wako South Africa. Kuwaleta hapa Mwanawane sio kitu tu kwa maombi, kwa sababu mtasema unajua hawa ni watu wa kanisani, ukiomba tu hawawezi kuja. Zinahitajika vitu vinaitwa njurunju. Hela. Unaona? Kwa hiyo ilitulazimu kuweza kuzungumza na wadhamini ambao walikubali kwa moyo mkunjufu, na kwa sababu wanampenda Mungu wakasema watashirikiana na Moravian Efatha Choir kuhakikisha hayo tunakamilisha. Nao sio wengine. Kwanza kabisa umeshawahi kusikia Rungwe Express?
Makofi kwao.
Hapa utakuwa unaona pia, lakini pia ukiangalia hapa kuna logo moja kali imeandikwa Nice Catering.
Makofi
Kwenye hii bana ambayo mnaipata unaona kuna kitu kinaitwa Rungwe Hotel. Yaani hapa tuko kwa wadhamini. Kwa sababu ingekuwa sio hivi, ilibidi hapa kwa makubaliano ya hiyo press yenu itatumia muda gani, mnalipa shilingi ngapi? Tupo kwa mdhamini. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa Classic Tanzania.
Tanzania.
Makofi hao ndio wadhamini wa tukio kubwa kabisa la Rejoice Tanzania, na kwa ajili hiyo niwakaribishe tena na tena Watanzania wote kutoka Dar es Salaam na mikoa ya jirani. Mnaweza kuja kwa sababu kuwaona Joyous kwenye mkoa wenu sio issue ya leo na kesho. Bora uje hamu iishe hiyo siku. Jamaa watakuwa hapa full team. Na jambo lingine, yes. Mara nyingi sana kwenye haya matukio unaweza ukaona watu wameandaa tukio, wamemwalika mwimbaji mmoja tu kutoka Joyous. Amekuja mtu mmoja. Hapa inakuja full team. Na jamaa tulipokuwa naongea nao, na jamaa kwanza tulipokuwa naongea nao wakasemaje?
Na tutaenda.
Wakasema sasa sisi ili tusitafute sababu tunakuja na zana zetu. Yaani wanakuja na magita.
Kabisa ya kwao.
Hawataki kusema gitaa alikulia vizuri, wanakuja na magita. Yaani wewe usipange kukosa. Na tulikuwa tunazungumza kuona namna ambavyo tukazungumza na Joyous kule kwa South Africa, tuone sababu ya kwenda kuzungumza nao, unaelewa?
Kwenda huko ya.
Tukakaa sasa.
Na mimi na Masanja tutaenda.
Hatari. Basi kuna mtu anatamani yeye ndo angekuwa brand ambassador. Hatari sana.
Okay, tupige tena makofi mengi mengi. Kuna watu wanajiuliza kwa nini makofi na vigelegele vimekuwa vingi. Jamani, it's all about Rejoice. Ni swala la kufurahi.
Oh yeah.
Na ndio maana makofi na vigelegele vimekuwa vingi sana. Ongeza tena makofi.
Na kwa taarifa yenu, mnavyoona hawa watu wamependeza wako na ma-t-shirt. Kuna watu wengine wakiwa wanafanya press inabidi wawaombe watu kutoka tu maeneo mbalimbali, watu hapa mtuvalie t-shirt. Hawa ndio ukisikia umesikia tukwambia Moravian Efatha ndio hawa.
Kwa basi nikushukuru sana Brand Ambassador.
La heri mwana wangu. Asante sana ndugu yangu.
Yeah. Sasa hivi tunatamani kuwakaribisha viongozi watueleze mambo.
Na yes.
Kwanza t-shirts tunazipata vipi na zinapatikana kwa shilingi ngapi? Hilo ni swala la kwanza. Lakini la pili watakuwa wanatueleza na tickets, bei za tiketi zitakuwa zinauzwa shilingi ngapi? Kiingereza kidogo kitushinda, tunaongea Kiswahili.
Oh yes.
Sasa kwa sababu ni kwaya na hatuwezi kusema kwaya tu kwa maneno, tunataka angalau kidogo tusikie.
Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana, maana yeye ni mtoaji wa vitu vyote duniani. Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana, maana yeye ni mtoaji wa vitu vyote duniani. Wasiwasi wako wewe ni wa nini?
Akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Wasiwasi wako wewe ni wa nini? Mungu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana.
Makofi na vigelegele vingi, makofi mengi mengi. Moravian Efatha Choir, Moravian Efatha Choir.